Hamnioni.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, safari ni hatua, na ili uweze kwenda vyema safarini, uzuri na ubora wa miundombinu ya barabara unachangia kwa kiasi kikubwa sana kuifanya safari yako iwe ya furaha na isiyokuwa na makasiriko. Mwananchi Digital leo Septemba 12 mwaka huu 2022 tumetembelea barabara iliyopo katika mtaa wa Ada Estate inayochepuka kutoka katika barabara ya Alli Hasan Mwinyi na kuingia kwenye makazi ya watu pamoja na biashara eneo la Kinondoni Shamba. Barabara hii ambayo imewekwa lami vipande vipande inakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 3, na hii ni kutoka eneo hili la Best Bite hadi katika viwanja vya Biafra na kuunganika na barabara ya Kawawa. Baada ya kufika katika eneo hili, Mwananchi Digital imeshuhudia mashimo yakiwa katika lami, huku kipande kingine ambacho hakijawekwa lami kinachokadiriwa kuwa na urefu wa nusu kilomita, hali yake ikiwa mbaya zaidi. Wananchi katika eneo hili wameiambia Mwananchi Digital kwa siku za karibuni baada ya kuvunjwa kwa ukumbi wa King Solomon, kifusi cha ukumbi huo kilitumika kuziba mashimo hayo kwa sehemu tu ili angalau barabara hiyo iweze kupitika kwa muda. Madereva wa bajaji, pikipiki na waenda kwa miguu wameeleza kwa kipindi cha mvua barabara hiyo imekuwa ikisababisha adha kubwa kwa vyombo vya moto na watembea kwa miguu, kwani vyombo hivyo vimekuwa vikiharibika huku magari mengine yakinasa kwenye mashimo hayo. Sisi Mwananchi Digital tunaamini kuwa barabara za kuchepuka kutoka barabara kuu kama zikiboreshwa na kupitika kwa uhakika, basi inasaidia kupunguza foleni katika njia kuu. Ni imani yetu kuwa mamlaka husika itachukua hatua na kuanza kuikarabati barabara hii ili wananchi na wakazi wa eneo hili waweze kuyafurahia maisha katika nchi yao pendwa Tanzania. Sisi tumekufumbua macho, ni zamu yako kuchukua hatua.
Hamnioni.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.